Mahusiano ya aina ngapi hayo? Mahusiano ya aina mbili. Mahusiano ya kwanza ni kati yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano ya pili ni baina yako wewe na mazingira yanayofanyaje? Yanayokuzunguka. Yawezekana umefanya baya kwa kupitia mdomo wako, yawezekana umefanya baya kwa kupitia fikra zako. Tumeelewana vizuri? Kwamba mtu anaweza akaanzisha jambo, unaanzisha jambo kwa kupitia fikra zako, baadaye lile jambo likaja likaleta balaa katika mji, ikawa ni sababu ya kuharibu maeneo, ikawa ni sababu ya watu kupata tabu. Mfano, leo serikali kama mnavyosikia inaanzisha miradi mbalimbali. Tumeelewana vizuri? Kwa mfano kwetu hapa Kigoma imeanzisha miradi tofauti tofauti, wametengeneza mashule, wametengeneza forodha ambayo ilikuwa ni sehemu ya vilio vyetu kwa muda wa miaka mingi. Lakini pia wamewagawia watu viwanja. Tumefahamiana vizuri, na watu wakatoa pesa zao. Baada ya kutoa pesa zao, serikali imeanzisha haya maeneo, maana yake pia iwe ni sehemu ya watu kupata ajira. Tumefahamiana? Hii ajira maana yake watu watakavyofanya kazi, maana yake watapata mshahara. Huu mshahara huu ndio ambao utakaokuja katika mzunguko wa soko kumfikia yule mtu ambaye anayeuza nini kwa noti hapo, anayeuza matunda, anayeuza samaki, anayeuza, anayefungua, anayeshevu saluni na kadhalika. Tumefahamiana vizuri, ili huu mzunguko uweze kufanyaje kuendelea, pato la uchumi liweze kuinuka kwa hawa watu. Lakini mwisho wa siku kwamba pale imeenda kutengenezwa miradi ni maeneo ambayo mvua pia inafanyaje, inanyesha. Ikishanyesha yale maeneo maji yanafanyaje, yanajaa. Maji yakishajaa, ile miradi inafanya kazi haifanyi? Haifanyi. Ina maana nchi inakuwa imekula nini? Imekula hasara. Tumeelewana vizuri? Nchi inapokula hasara, hao watu hawaendi kufanya kazi. Maana yake ni nini? Maana yake unaongeza tatizo la ukosefu wa ajira. Unapoongeza tatizo la ukosefu wa ajira, huku biashara za hawa watu zitakuwa zifanyaje? Haziendi. Tumeelewana vizuri? Mfano shule ya Mgumile leo tunaizungumza imejaa nini? Lakini hawa watu wakati serikali inatoa pesa na inaelekeza viongozi watafute maeneo ya kuweka hiyo miradi, wao walikuwa wanajua kwamba kule ni sehemu ya nini? Sehemu ya maji. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo kama ni sehemu ya maji, haimaanishi kwamba kwa kutoweka maji hapa hii miaka 5 10 kwamba maji hayatofanyaje? Hatorejea. Maji yatakuja, yatafanyaje? Yatarejea. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo hasara inakuwa ni kwa nani? Inakuwa ni kwetu sisi. Serikali si imetoa kwa ajili yetu? Kwa hiyo sisi yani watu wachache wanakuwa ni sababu ya serikali yetu kupata hasara kupitia miradi yake, lakini pia wanaumiza ile rasilimali watu ambayo tayari ilikuwa imeshafanyaje? Imekwisha jikomboa katika tatizo la ukosefu wa ajira. Mfano bandari, tumeelewana vizuri? Pale ilipowekwa maji yamefanyaje? Yameingia mpaka ndani, jambo ambalo limeliliwa na watu kwa muda mrefu. Lakini mwisho wa siku ni nini? Ilikuwa itumike tu akili ya kawaida, ambapo huko mwanzo watu walishauri, ambao wanaojua mazingira ya pale. Tumefahamiana? Kwa sababu jiografia yetu hapa Ujiji inaeleza miaka 500 nyuma watu wa ecology wanasema maji yalikuwa yanafika wapi? Kazigunga. Yaani hili ziwa lilikuwa wapi? Kazigunga. Lakini nyinyi ambao mmekuwa mmezaliwa mbele yetu mnajua wapi maji yalipokuwa yanaishia hapo nyuma. Tumefahamiana? Pale yalipo, ukija huku kwenye jengo la Livingstone ndo maji yalikuwepo, si ndio? Sasa unapotengeneza eneo mradi kama ule katika maeneo yale, alafu mvua inakuja, maana yake ni nini? Maana yake ziwa linajaa, maji yale yanapanda. Yakipanda patafanyika kazi. Kumbe ilitakiwa itumike akili ndogo tu ambayo watu walishauri huko nyuma kwamba hii bandari isogezwe kabisa huku mlimani. Tumefahamiana vizuri? Halafu hapa katikati pachimbwe, halafu patobolewe. Ina maana meli zikija ziingie wapi? Ziingie hapa. Zikiingia hapa, hii bandari hata maji yakijaa hayawezi kufika huku mlimani. Tumefahamia? Ilikuwa ni akili ya kawaida tu, haihitaji kwamba lazima uwe umesomea uinjinia. Uwe tu Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Amekufungulia. Lakini leo imetengenezwa, kabla haijaanza kazi vizuri, watu wakiwa wameshaajiriwa, kazi ndogo ndogo zinaanza, maana yake mzunguko wa pato la Ujiji lilikuwa lifanyaje? Liinuka. Lakini leo limeondoka. Kwa hiyo sasa ukija ukayafasiri haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, unakuta ni maneno machache, lakini yana maana pana sana. Leo kule GTZ watu wanakaa hawakai, lakini historia mnaijua kwamba maeneo yale yalikuwa ni maeneo ambayo yanalimwa nini? Katani. Ni maeneo ya mafikio ya nini? Ya maji.